Karibu katika simulizi mpya ya kisa cha binti jasusi wa miaka 25 anayetikisa Afrika Mashariki. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Muhimu kukumbuka makala hii iliandikwa kabla ya rais mpya wa sasa wa Somalia, Hassan Sheikh Mohamud hajachaguliwa mwezi Mei mwaka 2022. Kwa hivyo kuna baadhi ya sehemu ndani ya makala hii zinamtaja Mohamed Abdullahi au Farmajo kama rais pamoja na watu wengine kadhaa wa serikali yake. Siku ya tarehe 30 Mei mwaka 2019, maafisa usalama uwanja wa ndege wa kimataifa JKIA pale Nairobi nchini Kenya walimweka kizuizini abiria mmoja mwenye hati ya kusafiria ya kidiplomasia, ambaye alikuwa ni mwanaume wa asili ya Kisomali. Japokuwa watu wenye diplomatic passport huwa wanapata misamaha kadhaa kwenye kaguzi za uwanja wa ndege. Lakini ilikuwa ni lazima kwa maafisa hawa kumuhoji abiria huyu kutokana na utata wa mzigo ambao alikuwa nao. Huyu jamaa alikuwa na briefcase ambayo ndani yake alikuwa amebeba fedha cash dola za Kimarekani milioni 1.5. Mtu huyu nyaraka zake zilikuwa zinaonyesha kwamba alikuwa safarini kuelekea nchini Ethiopia. Maafisa hawa wa usalama wakaanza kumuhoji abiria huyu sababu za kusafiri na kiwango kikubwa hicho cha fedha na pia dhumuni la safari yake ya Ethiopia. Lakini badala ya abiria huyu kuwajibu, akawaeleza maafisa wa usalama kwamba anahitaji kuzungumza na wakili wake anaitwa Ahmed Adan. Huyu Ahmed Adan ni wakili maarufu sana pale nchini Kenya. Ni Msomali ambaye amezaliwa pale pale Kenya japo na asili ya Kisomali. Licha ya jamaa huyu kuwa wakili. Pia huyu Adan pale Nairobi watu wanamfahamu sana kwa jina maarufu la Dere. Pia huyu Dere anasemekana yuko hapo nchini Kenya kusimamia mali ambazo rais wa Somalia amezificha hapo pamoja na miradi binafsi ambayo rais huyu wa Somalia amewekeza. Hivyo huyu bwana Dere ni ndugu na pia msiri wa karibu sana wa rais wa Somalia. Sasa baada ya kuitwa hapo uwanja wa ndege, Dere akawaeleza wale maafisa usalama kuhusu yule abiria ambaye walikuwa wanamshikilia. Akawaeleza kwamba yule bwana jina lake halisi anaitwa Abdullah Kulan. Kule nchini Somalia wananchi wameambatanisha jina la utani wanamuita Jish Marihan. Huyu jamaa ni mkurugenzi wa operation wa idara ya ujasusi ya Somalia NISA. Yani National Intelligence and Security Agency. Hii ilikuwa inashtua zaidi kwamba kigogo wa idara ya ujasusi ya nchi jirani alikuwa anataka kuvuka mpaka kwenda Ethiopia. Akiwa na kiwango kikubwa hivyo cha fedha, kuna nini? Anapeleka wapi fedha hizi? Zinakwenda kwa nani na zitatumika kwa dhumuni gani? Sasa ili kuepuka mgogoro wa kidiplomasia, serikali ya Kenya ikamkatalia jasusi Jish Marihan kuvuka mpaka na badala yake wakamrudisha kwao Somalia. Katika duru za masuala ya intelijensia ya Afrika Mashariki, tukio hili lilizua maswali mengi sana. Kuna jambo gani la siri baina ya Somalia na Ethiopia? Kama wafuatiliaji hali ya usalama kwenye huu ukanda wetu Afrika Mashariki na Kati, basi utaona kwamba kwenye miaka miwili mpaka mitatu iliyopita hali yetu ya kiusalama imekuwa ya afadhali kwa kiasi kikubwa sana. Yani kabla ya miezi 6 iliyopita, kabla ya Tigray na hali ya sintofahamu ya Somalia miezi michache iliyopita. Kwa ujumla hali ya usalama imekuwa ya afadhali sana. Somalia kwenyewe kumetulia kwa kiasi kikubwa, hata wameweza kufanya uchaguzi na transition ya serikali kwa utulivu. Hivyo hivyo Congo DRC. Pia kundi la Al-Shabaab limedhibitiwa kwa kiasi kikubwa na kupokwa udhibiti wa mji wa Mogadishu, ambao awali ilikuwa ni ngome yao imara. Bado tuna changamoto za hapa na pale, lakini kwa ujumla hali ya usalama imekuwa ya afadhali sana.
Lakini katika muda wa miezi 6 hali yote ya utulivu kiusalama imekuja kubomoka kwa matukio kadhaa. Kwa mfano vita vile vya Tigray pamoja na vita hivi vya Sudani vinavyoendelea. Lakini pia pamoja na hali ya sintofahamu iliyoibuka sasa hivi nchini Somali miezi michache iliyopita. Na huyu binti jasusi ninayetaka kumwelezea hapa ana nafasi kwenye matukio yote haya mawili. Sintofahamu iliyotokea hapo Somalia na hata vita vya kule Tigray. Ni kwa namna gani? Mmoja ya Msomali mashuhuri sana ni jamaa mmoja nafahamika sana kwa jina la utani la Sanbalolshe. Jina lake halisi ni Abdullahi Mohamed Ali. Huyu bwana mpaka kufikia mwaka 2018 ndiye alikuwa boss wa idara ya ujasusi ya Somalia, NISA. Kipindi fulani mwaka 2019 akiwa bado ni mkurugenzi wa NISA, huyu jamaa alitembelea ofisi ya meya wa jiji la Mogadishu. Akiwa hapo kwenye ofisi ya meya, akavutiwa sana na utendaji kazi wa katibu kiongozi wa meya. Katibu huyo kiongozi alikuwa ni binti mdogo tu wa miaka 20 kipindi hicho. Alivutiwa zaidi na zaidi baada kusikia historia ya binti huyo. Kwamba familia ya binti huyo ni Wasomali waliolowea nchini Ubelgiji kwa miaka mingi. Kwa hivyo hata masomo yake binti huyo alikuwa amesomea nchini Ubelgiji na baadaye chuo kikuu binti huyo alisoma nchini Uingereza, ambapo alikuwa amehitimu kwenye fani ya masuala ya mifumo ya kompyuta na tehama. Baada ya kumaliza tu masomo yake ya chuo kikuu binti huyo aliwaambia wazazi wake kwamba anataka kurejea Somalia ili akaitumikie nchi yake kuwa kama sehemu ya juhudi za nchi hiyo, kujikomboa toka kwenye umaskini uliokithiri. Yaani alikuwa naona kwamba ni vyema akatumia weledi wake kusaidia juhudi za nchi yake kujikwamua, kuliko kuajiriwa hapo Ulaya ambako wanajitosheleza kwa kila kitu. Yaani kwamba binti huyo alikuwa tayari kuacha ajira nono Ulaya, maisha mazuri, na badala yake akaja Somalia ambako kuna kila aina ya hatari, ili tu aje kuisaidia nchi yake kwa ujuzi wake. Jasusi Sanbalolshe akasuzwa sana roho haswa na uzalendo wa binti huyu. Uzuri ni kwamba kipindi hiki idara ya ujasusi ya Somalia ilikuwa iko kwenye mchakato wa kuundwa na kusukwa upya. Mchakato ambao ulikuwa umeanza tangu mwaka 2013. Kwa muda wa miaka 20 Somalia haikuwa na idara ya ujasusi tangu kufutwa kwa idara hiyo ya ujasusi zamani iliyoitwa NSS mwaka 1990. Ndipo mwaka 2013 kwa msaada mkubwa wa CIA, serikali ya Somalia wakasaidiwa na Marekani kuunda idara mpya ya ujasusi. Kwa hiyo mpaka mwaka huu 2017 bado idara hii ilikuwa iko kwenye mpito wa kuundwa upya. Hivyo Sanbalolshe aliposikia historia ya huyu binti anayefanya kazi ofisini kwa meya, uzalendo wake huo wa kuacha maisha mazuri Ulaya na kurejea Somalia kuinenga nchi yake. Uzalendo huu ukamvutia sana na kuamua kumchukua huyu binti na kumuingiza kwenye idara ya ujasusi ya NISA. Binti huyu jina lake anaitwa Ikrani Tahirili Farah. Binti Ikran akapatiwa mafunzo stahiki kwa miezi 9 mpaka kuiva na kisha akawa jasusi rasmi. Afisa wa intelijensia idara ya NISA akipangiwa majukumu yake kwenye kitengo cha cyber security. Kutokana na uzalendo na uchapakazi, Ikran akapanda ngazi haraka kwenye kitengo mpaka kufikia kuwa moja ya wakuu kwenye kitengo cha usalama wa kimtandao ndani ya idara ya ujasusi ya NISA. Sasa idara ya NISA inafanya kazi kwa ukaribu mno na jeshi la Somalia. Kwa mfano ndani ya idara hii kuna kitengo kinaitwa Gashan, ambacho kinahusika na counter terrorism. Hii Gashan ina Alpha Group na Bravo Group. Alpha Group ina wanajeshi 40 na maafisa watatu ambao wote wametoka kwenye Special Force ya jeshi la Somalia. Najaribu kuonyesha kwamba idara ya NISA na jeshi la Somalia, utendaji wa ukazi ni wa karibu sana sana. Kwa hiyo hata taarifa nyingi za jeshi la Somalia zina flow kupitia NISA.
Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.